E bana, kutoka HQ za Next Level Music, hapa ni makao makuu kabisa ya recording label mpya ya Rayvanny, na sisi tumefika hapa Mwendokasi TV kuhakikisha na kuletea updates zote, lakini jambo haliwezi kukamilika bila kukutana na wahusika pia ambao wako hapa. Mimi naitwa Kidi the Best, behind the camera ni Mr. HD himself, anaitwa John Mwonga, and here we got Noeli the stylist. Mambo ni aje?
Poa, mambo.
Noma sana. Lit as always, and umeng'aa.
Ah, liti wapi ndugu yangu, just hivyo casually.
Noma sana. Nimependa kofia lakini nimemechisha na kibegi. So naweza nikakicheki eh? Kisogeze kwa hivi tukicheki vizuri. John, unaona kicheki hicho?
That's a normal, yaani vitu vidogo vidogo tu hivi.
Hii style imekick sana. Hivi inaitwaje?
Salia
Hichi kibegi chako nimeona Diamond Platnumz pia unamvalisha na nini?
mi sijui kwa kweli style inaitwaje, lakini vitu ambavyo vipo tu duniani vinafanyika. Kwa hiyo sijui kwa Tanzania napenda kuita kutoa majina, lakini kwangu mimi sijui vinaitwaje, lakini ni kitu nimeona kama ni trending, kwa why not?
Okay.
Yeah.
Wanaviitaita na unaviona kama hivi vya kike na nini. Wewe unapokuwa unazungumza, unajua kwa comment kama hizo unakutana nazo pia. Wewe unazichukuliaje?
Yeah, Tanzania kwa kila kitu ambacho kipya kwao lazima kijaji. Kwa hiyo kama ameamua kuvijaji kwa kama vya kike it's okay. Kwa hiyo it's just fine, like kama yeah, it's okay.
What hiyo inakuwa ni nini ambapo unapaka sasa?
Lip balm, mdomo wangu umekauka.
Ni sahihi lakini kutumia fresh.
Why not? Why not?
Kumbe sio kwa watoto wa kike tu, hata wa kiume wanaruhusiwa kutumia lip balm.
Waingie Google, sio kuangalia umbea tu. Yes.
Wacha. Hiyo inawezekana kabisa.
Yeah.
Unalainisha lips.
Of course, gets yeah.
Okay, sawa bana, tumeona kwa Rayvanny bana, leo ndo siku yake muhimu sana, tuanzie hapo, na naamini pia ni moja kati ya watu wa karibu ambao unafanya naye kazi. Tuliona kwenye maandalizi mazuri sana makubwa pia hata ya albamu yake pia. Kufanya kazi na Rayvanny ni kuna utofauti gani ya kufanya kazi na wasanii wengine?
Mcheshi. Mcheshi na anakufanya uwe, yani unajua uwe karibu naye, usifeel kwamba yeye ni star, unajua vile vitu very important watu hawataki kuvijua. It's not about money tu, kumfanya mtu awe karibu. Yes, that is so important.
Okay.
Yeah.
Diamond aliwahi kukiri wazi ukifanya video na Rayvanny anakuwa na masuala mengi ya kumtishatisha mtu kwenye kuvaa na kila kitu. Kufanya naye kazi kwenye upande wa mavazi kuna ubishi labda anakuwa anakuletea kama stylist na vitu kama hivyo.
Ni mbishi lakini atabishana labda na wenzake, lakini comes to watu ambao wanajua bidhaa, tunajua fashion na tunakesha nao kwa hilo, tunakubaliana naye. Kwa hiyo tunakuwa tunashakubaliana naye then mpaka na unakimvisha tumeshamaliza mchezo mzima. Yeah.
Okay.
Ah.
Sasa bana, turudi kwenye swala letu. Najua leo Simba Platnumz pia atakuwa hapa. Umedesign pia mavazi yao labda wote kwa ujumla, na tutarajie kuyaona.
No, leo mimi ni mwalikwa kwa kweli. Leo siku ya leo ni no, leo siku ya leo ni mwalikwa.
Leo hujahusika chochote.
Yeah.
Okay, lakini Noeli bana, kuna swala moja inabidi leo tuweke wazi kidogo. Umeona eh? Umemanage kufanya kazi na ma ex wa Diamond Platnumz wote watatu. Tumeona Tanasha umewahi kufanya naye kazi, lakini pia Hamisa umefanya naye kazi kwa Alikiba, lakini pia umefanya kazi na Zari. Una manage vipi kufanya nao wote watatu kazi ili hali wana tofauti zao za hapa na hapa?
Hela. Yeyote ambaye anakuja na hela, mimi niko nafanya naye kazi no matter what. Yes, that's it. Simple.
Nani ambaye ukifanya naye kazi huwa una enjoy sana na huwa una miss kufanya naye mara kwa mara?
Mwenye hela nzuri, mwenye hela nzuri.
Ambaye ni nani kati ya Hamisa, Zari?
Yoyote yule, yoyote yule ukimwona nishafanya naye kazi ameipanda dau. Yes.
Lakini unaonekana una bond sana, unakuwa na furaha ukiwa na Zari.
Of course, yoyote yule ambaye utaniona nitakuwa naye na furaha, ikiwa na Tanasha, ikiwa na nani, yoyote yule. Mimi ni hela yake na tuna makubaliano yetu jinsi ya kufanya kazi. Kwa hiyo mimi wote, mimi I don't care about beef zao before, za wao wenyewe. Mimi nachodili kwa wakati huo ni kazi.
Okay. Tulipata taarifa juzi kati juu ya Diamond Platnumz kuna exclusive, akasema kwamba alikuwa ameelekea kabisa kuoa na alikuwa ni mtoto mmoja mkali sana, alimpamba. Umeona? Naamini kama mtu wa karibu labda uliwahi kumuona, unaweza kutuelezea utofauti wake na wazazi wenzake wengine ni upi?
Umesikia hizo habari wapi?
Alisemka kuna The Switch.
Mimi mwenyewe natamani kungemjua hiyo.
Noel, unanitania.
Wallahi, ningetamani ningejua sana.
Alisema ni mtoto mkali sana na asili kama ya Kiarabu.
Ui, sijui hizo story.
Ukuwahi kumuona?
Sikuwahi kumuona
Kabisa.
kabisa. Huyo mpya.
Lakini mtu wa karibu.
Huyo mpya.
Huyo mpya ambaye alielekea hadi alikuwa shatoa kishika ujio.
Sijawahi mimi Noel, sijawahi.
Lakini Mwarabu fulani mkali.
Sijawahi kumuona kaka, natamani kumjua.
Yeah?
Sijawahi.
Aya sawa, tuweke clear kidogo kuhusiana na swala moja ambalo lilikuwa likizungumziwa sana. Watu bado wanadai kwamba Zari ndio the chosen one. Ni kweli?
Haya siyajue, ni mambo binafsi, unajua tena, mambo binafsi ya mtu.
Unavyokaa nao unaona kwamba hizo dalili za watu wanakuwa wanasema maneno kwamba ndio chaguo la Mama Dangote. Huo unaonaje? Na kuna ukaribu wote labda inakuwa inaelekea hiyo misemo ya watu mtaani?
Siangalie sana maneno ya watu ambao wanaongea. Mimi naamini kwa yule mtu mwenye feeling. Okay, akisha kuita amekwambia huyu ndo mpendo wangu, mimi naheshimu hilo. Kwa hiyo watu wasipende kujua sana mitandaoni, kuyafuatilia sana, kuyaamini sana. Kwa hiyo Yes, hilo tu naweza kusema kwamba mimi siamini sana kwa yule ambaye naongelewa huko. Mimi naamini kwa yule mtu mwenyewe ambaye ata provide maneno kutoka kwa kinywa chake mwenyewe.
Sasa.
Yeah.
Hivi ni swali gani ambalo Noel hapendi kuulizwa?
Swali la Noel ambaye hajapenda kuniuliza.
Hapendi kuulizwa yani.
Kwa kweli mimi sijalifikiria kwa haraka sana. It's a good question, but sidhani kama ile swali ambalo ukisema nitaweza kulipinga ama nitakasirika mtu kuniuliza.
Okay.
Yeah.
Juzi kati interview yako ili trend sana ya kuhusiana na masuala ya mahusiano, ukasema kwamba yanawahusu nini in some kind of, kwa nini?
Mwenyewe sijajiona, mimi mwenyewe sikujiona. Unajua mimi mwenyewe vinavyoongelewa huko vikienda, sina muda wa kuviangalia, wacha waangalie.
Okay.
Wacha waviongee. Mimi nishakiongea, nimeongea, nimeshatema. Lakini kuyafuatilia zaidi na kusijui kujua kwamba vimetrendi, comment za watu
Lakini swala la mahusiano Noel anaweza kutudokeza kidogo ya kwako binafsi.
yapi? Kwamba
Labda yuko kwenye mahusiano na hivyo na hivyo.
ili kuna tuzo ama kuna hela ambayo napewa nikisha kumwambia mtu. Uhusiana na vitu ambavyo vinahusiana na hela kwangu mimi nitakujibu.
Ila masuala ya mapenzi mapenzi na nini.
Ya nini? Ya nini? Kuna sifa yoyote ambayo napewa? Asante.
Eh?
Asante.
Sawa bana, ukiwa kama mbunifu lakini naomba nigusie hapo. Nilitamani sana nikutana na Noel uweze kuniambia pia. Umewahi kumdesign Harmonize na naamini pia na kufanya naye kazi, niliona pia hata behind the scene ya ngoma yake na Lava Lava ulikuwepo pale na kila kitu pia. Umewahi kufanya naye kazi. Watu wanajiuliza na wanahoji sana na wengine kujudge kusema kwamba hawaendani na Kajala. Ukiwa kama mbunifu wa mavazi na mtu ambaye unaweza kuangalia appearance za watu, unazungumziaje?
Nani wa kuongelea kwamba anaenda na mtu? Nani anasema?
Watu mtandaoni.
Ya watu mtandaoni, achia mtandaoni. Yes, ukweli mwenyewe anajua na uzuri mwenyewe anaujua. Kwa hiyo waachie mtandaoni. Yeah, hilo tu.
Kwa yana maana.
Yeah.
Okay?
Tu focus kwenye kazi.
Au sio? Haina noma bana. Noel, swala la mwisho kabisa ama unaweza kuongea na watu pia ukiwa kama mbunifu na kila kitu.
Sorry? Sorry.
Swala la mwisho ambalo natamani watu waweze kulifahamu kuhusiana na kazi yako na kila kitu.
Tusapotiane jamani, hatuache majungu sana, tuangalie kazi ili tuende kukua zaidi, kuitangaza Tanzania yetu mbali zaidi.
Okay?
Yeah.
Unaweza kunipa favor la mwisho lakini utaweza kunipa favor?
Favor.
Yeah.
Depend.
Ina depend lakini nilikuwa natamani pia ulizungumzie. Tumalize na hili. Wazazi watatu wa Diamond Platnumz wote umefanya nao kazi. Ningeomba mzungumzie mmoja kwa wasifu wake ambao unaujua. Umesema unaangalia pesa na kila kitu, lakini personal tu useme kwamba fulani yuko na character hizi na hizi na hizi na hizi na hizi.
Personal issue siwezi kuongelea.
Tuanze tunaanza tuna
Hizo umeshaongea mwenyewe. Personal issue kwa hizo kwa Noeli siwezi kuviongelea.
No, hata kikazi tu.
Ili
Watu tuweze kufahamu. Je, kuna ile kumfahamu mtu kiundani na nje ya.
I'm not chawa. I'm Noel. I'm not chawa. I'm Noel.
So Noel hajawahi kuwa chawa.
No.
Na sijamaanisha kuwa chawa.
Hizo ni maneno ya chawa, aanze kuongea tabia za watu. Noel is doing about work.
Okay, kwenye kazi hivyo hivyo basi tuanze na Tanasha. Kwenye kazi anakuwa ni mtu aina gani?
Thank you so much for the question. Next question.
Hamisa anakuwa mtu aina gani?
Next question.
Zari.
Obrigado.
Asante kwa time yako.